Simba wamemaliza dakika 90 katika uwanja wa nyumbani, mchezo mwingine tena, ushindi mwembamba wa goli 1-0. Unazungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa ni wa kimbinu zaidi, mchezo ambao makocha wa timu zote mbili walikuwa wanajaribu kucheza kama wanacheza draft. Mtu akitoa kete mwingine anaweka, huyu akitoa huyu anaweka. Nafikiri ulikuwa mchezo ambao umeamuliwa kwa kosa moja ambalo limefanywa na wachezaji wa Namungo na Simba kulitumia vyema.
Simba leo wameshuka uwanjani, lakini wanaonekana wanaanza na nguvu, lakini mpira kadri muda unavyozidi kwenda ile nguvu inashuka. Kuto kuwepo kwa kocha wa viungo ni sababu ya Simba kupoteza ile kasi ya mchezo.
Inawezekana na inawezekana kwa sababu wachezaji pengine wanakosa mtu sahihi wa kuwapa mazoezi sahihi kwa wakati husika, lakini pia inawezekana isiwe hivyo kwa sababu timu zinacheza hivi sasa back to back, kila baada ya siku mbili siku tatu timu inaingia kucheza, na nafikiri wachezaji kwa kiasi kikubwa wapo kwenye fatigue, na nafikiri hakuna kocha ambaye atajaribu kupumzisha best player wake kwenye kikosi ikiwa timu inakwenda kuhitaji matokeo. Kwa hiyo naona kitu kikubwa ni kwa Simba ni hivyo viwili, kucheza michezo mingi kwa mfululizo hapa karibuni, lakini pia kukosa mtu sahihi wa kuwaongoza wachezaji kwenye kunyosha viungo nalo linachangia.
Simba Kibu Denis mara kwa mara wakati akishika mpira akiwa uwanjani, mashabiki walikuwa kama wanazomea, wanashauti kwa kuzomea. Wewe kama mchambuzi unazungumziaje kiwango cha Kibu Denis kwa mechi hizi za hivi karibuni?
Nafikiri ni mmoja wa mchezaji ambaye anafanya kazi kubwa sana kiwanjani kwenye jinsi ambavyo anarejea kuja kukaba, pengine kwa nafasi yake wengi wanategemea zaidi kumwona akiwa kwenye kusaidia kufunga mabao kwenye nafasi ambazo wanapata walao waweze kuzitumia vyema. Nafikiri ni mchezaji ambaye anatakiwa kutuliza tu kidogo akili kwenye eneo la mwisho ili yeye binafsi aweze kunufaika pia na kazi ambayo wengine wanaifanya.
Yes, kutokana na ushindi mwembamba siku ya leo wa Simba, unafikiri pengo la kukosekana kwa Clatous Chota Chama imepelekea Simba kuto kushinda magoli mengi siku ya leo?
Nafikiri ni kitu ambacho kimeonekana kwenye michezo mitatu ambayo wamecheza timu kuna kitu tunaita ubunifu, creativity imekosekana kwa kiasi kikubwa sana na kulazimisha timu kucheza pembeni zaidi kwa sababu eneo la katikati halitumiki zaidi ya kuwa na wachezaji ambao watajaribu kuweka balance, mpira ukiwa kwao na mpira ukiwa kwa timu pinzani, jinsi gani wanarejea kukaba. Lakini kwa kiasi kikubwa tangu Chama afungiwe michezo mitatu, tumeona dhidi ya Singida, tumeona dhidi ya EF na leo dhidi ya Ruvu Shooting, timu imekuwa ikicheza zaidi pembeni na pengine kutanua safu za ulinzi ili kupitisha mipira kwa wale ambao wanacheza juu. Lakini kwenye swala la ubunifu ulikuwa shida kidogo kwa upande wa Simba kwenye hii michezo mitatu.
Tuzungumzie kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, Kibu Denis, Sadio Kanouté, Mzamiru, Okrah. Viwango vyao kwa mchezaji mmoja mmoja unavionaje? Wanatoa kile kitu sahihi ambacho kinahitajika uwanjani?
Nafikiri kila mchezaji anajitahidi kupambana kwa ajili ya timu, kwa ajili ya logo ya klabu yake. Unaweza kuona wachezaji ambavyo wanajitoa, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, na pengine ni partnership ambayo inafanya kazi kubwa sana kwa Simba msimu huu katikati ya kiwanja. Unamzungumzia Okrah, unamzungumzia Moses Phiri na wachezaji wengine wengi. Kwa hiyo nafikiri kila mchezaji anajitahidi kuperform kwa uwezo wake na ili kupata au tunasema ili kuisaidia timu kupata kile ambacho kitakuwa bora, na mwishowe matokeo yamekwenda vizuri kwa upande wao. Hakuna mchezo ambao wamepoteza kwenye hii michezo mitatu iliyopita.
Kocha Selemani Matola anakwenda mafunzoni kuongeza leseni. Hii unaizungumziaje?
Ni kitu bora kwangu kwa sababu mara kadhaa nimekuwa ukiongea sana kuhusiana na makocha wazawa kutoka nje kwenda kusoma kuongeza ujuzi zaidi. Mpira unabadilika kadiri siku zinavyosogea, sayansi ya mpira inakuwa. Kwa hiyo kwa Matola kwenda kuongeza elimu nafikiri ni kitu kikubwa zaidi kwake, kwa sababu hata kipindi yeye akiwa kocha mkuu wa baadhi ya timu ulikuwa unaona ushindani ambao timu zake ulikuwa ukizitoa kwa timu zingine za Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kwenda kuongeza nafikiri ni kitu bora zaidi kwa soka la Tanzania, lakini pia hata kwa upande wake.
Hinjo, kitendo cha Simba jana kutoa press release, tuseme kumkana kocha wao magolikipa Mwalami baada ya changamoto ambazo zimemkuta, wewe kama mchambuzi kimpira, hii unaizungumziaje? Simba ni kama wamemsaliti kocha wao?
No comment.
Turudi uwanjani. Simba wana mchezo unaofuata, lakini Mwalimu Juma Mgunda, ni sehemu gani kwenye kikosi ambapo anatakiwa kufanya maboresho tukizingatia majeruhi yanaikabili kiwango cha Simba na hakuna namna inabidi atumie wachezaji waliopo?
Nafikiri tu ajaribu kufanya rotation kwa wachezaji ambao wapo kwenye kikosi chake. Nafikiri ni kitu ambacho anakizingatia zaidi kwenye uwanja wake wa mazoezi, kuona wachezaji wake bora wanakuwa na afya nzuri kwenda kucheza michezo. Kwa hiyo nafikiri kitu cha kurekebisha zaidi ni kwa wachezaji wa eneo la kushambulia kutumia nafasi zao vizuri kuweza kufunga mabao mengi zaidi.
Bado mwalimu ana struggle kupata namba 9, tunamwona Kibu Denis anacheza kama forcing namba 9. Kwa eneo lile Habibu Kyombo amesajiliwa na Simba, anatosha ama hatoshi kucheza nafasi ile?
Tumeona kuna michezo ambayo Habibu alianza Kibu akiwa bench, lakini pia kuna michezo ambayo Kibu ameanza Habibu akiwa bench. Hakuna kocha ambaye hana game plan. Nafikiri ilikuwa ni game plan sahihi kwa upande wake, akiamini kwamba wapinzani ambao wanakutana nao wanastahili pengine kuanza mchezaji fulani na fulani labda kutokea bench. Kwa hiyo ni mpango kazi ambao pengine ameuandaa na kuamua kumpanga Kibu Denis.
John Bocco amerejea majeruhi, japokuwa leo hajapata nafasi ya kucheza. Kurudi kwake kwenye kikosi kuna chachu yoyote itaongezeka?
Naamini hilo. Mchezaji kiongozi kiwanjani kwa wachezaji wa Simba, lakini mzoefu sana kwa zaidi ya misimu mitano yupo ndani ya kikosi cha Simba, lakini kwa zaidi ya misimu 10 yupo kwenye ligi ya Tanzania. Nafikiri amerejea mchezaji ambaye atakwenda kwa boost na pengine kunyanyua hali za wachezaji wengine kama ziko down, kwa sababu hivi sasa pressure imekuwa kubwa kutoka kwa mashabiki, pressure pengine kwa wao wenyewe wachezaji, pressure inakuwa kubwa zaidi, matokeo yanapatikana kwa kiduchu sana. Kwa hiyo Bocco ni mchezaji ambaye ana kariba ya kuongoza wengine. Nafikiri amerejea kwenye wakati sahihi ndani ya kikosi cha Simba.
Kwa namna mchezo ulivyotazama leo, ni yupi mchezaji bora wa mechi?
Moses Phiri.
Asante.
Asante sana.
About Bongo TV.